Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام ala nabii al-amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumekamilisha dhamiri ya hunna katika darasa iliyopita, tuangalie baadhi ya dhamiri zingine ambazo tulikuwa tumeziacha. Katika darasa iliyopita nilisema kwamba ile dhamiri ya hunna ndio dhamiri ya mwisho, kumbe nikawa nimesahau kwamba kuna dhamiri mbili ambazo zingine hatujazizungumza, nazo ni dhamiri ya antum na antunna. Kwa hiyo leo inshallah tutaangalia dhamiri ya antum inavyokuwa imeshikamana na kitendo cha fi'lu madhi na vile vile na kitendo cha fi'lu almudhari. Tulisema antum maana yake ni nyinyi. Antum maana yake ni nyinyi, lakini wanaume kuanzia watatu na kuendelea mbele. Hii antum jinsi gani inavyokuwa pindi inapokuwa imeambatanishwa na kitendo chenye kuonesha wakati uliopita. Kwa mfano tuna vitendo hapa, tuna shabia, tuna kitendo shabia, rakiba, labisa, gharasa, qalaa, kasara. Shabia maana yake alishiba. Rakiba alipanda kipando, ikiwa ni baskeli, ikiwa ni gari, ikiwa ni pikipiki, ni ndege au meli, yani rakiba alipanda. Labisa alivaa, labisa alivaa. Gharasa alipanda mmea, aliotesha mmea. Gharasa maana yake alichukua mbegu akapanda, ndio hii. Kwa hiyo kuna tofauti. Rakiba maana yake alipanda mmea, mnyama au kipando, lakini gharasa maana yake alipanda, aliotesha mmea, alipanda mmea. Qalaa aling'oa, kasara alivunja. Sasa nataka tuseme nyinyi mlishiba, nyinyi mlipanda, nyinyi mlivaa, nyinyi mliotesha mmea, nyinyi mling'oa, nyinyi mlivunja. Tuna dhamiri ya antum hapa. Katika hivi vitendo vyote vimetumika dhamiri ya huwa. Sasa tunataka tutumie hivi vitendo katika dhamiri ya antum. Kazi yako ni ndogo. Unachofanya katika hii kitendo shabia kwa mfano, unaongeza mbele ya hii kitendo, mwisho wa hii kitendo unaandika tum, unaongeza tum, neno tum mwisho wa kitendo, na ile herufi ya mwisho wa kitendo ambayo ni kama hapa ain inakuwa, ambayo ndio imeshikana hii herufi na hii tum, inakuwa na sakina, yani inakuwa namna hii, antum shabi'tum. Hakadha unasema antum shabi'tum, umeongeza tum mwisho wa kitendo, na hii tum inakuwa herufi ya mwisho ambayo imeshikana na tum inakuwa na nini? Na sakina. Antum shabi'tum. Labisa unasema antum labistum. Teb, umeongeza tum na herufi ya mwisho ya kitendo ambayo imeshikana na itum inakuwa na sakina. Antum labistum, antum labistum. Tayib. Kwa hiyo shabia tunasema antum shabi'tum. Ukija rakiba antum rakibtum, au labisa unasema antum labistum. Gharasa antum gharastum. Qalaa nasema antum qala'tum. Kwa hiyo hii ndio hali ya dhamiri ya antum inaposhikana na kitendo cha fi'ilu al-madhi. Unachofanya unaongeza neno tum mwisho wa kitendo, kisha kile herufi ya mwisho ya kitendo iliyoshikana na ile tum inakuwa na sakna. Ngoja tuandike mifano yake hapo pembeni, kisha tuingie katika dhamiri inapokuwa katika hali ya mudhari. Kwa hiyo hii ndo hali ya antum katika hali ya madhi. Tuangalie antum katika hali ya mudhari. Antum katika hali ya mudhari inavyokuwa. Ukiangalia shabia fi almudhari yashba'u, shabia yashba'u, rakiba yarkab, labisa yalbasu, gharasa yaghrisu, qalaa yaqla'u. Ukija kasara yaksiru, Zote dhamiri zimetumika dhamiri ya huwa. Tunataka kutumia dhamiri ya antum, kwamba nyinyi mnashiba, nyinyi mnapanda, nyinyi mnavaa, nyinyi mnang'oa, nyinyi mnapanda mmea. Unasemaje katika lugha ya Kiarabu? Unachofanya hapa, kwanza kabisa unaondoa herufi ya ya mwanzo, sehemu ya ya unaikataa. Kwa mfano ni kwa yashba'u, maana yake anashiba. Sasa unataka kusema nyinyi mnashiba. Kwanza kabisa kuna ya mudhara hapa. Hii herufi ya ya unaondoa, sehemu yake unaikataa, unasema ta, tashba. Kisha katika herufi ya mwisho ya mudhara huku unaongeza wau na nuni yenye fatha, unasema tashbauna, inakuwa antum tashbauna. Umeongeza mwanzo umekataa, kisha umeongeza wau na nuni mwisho wa kitendo, antum tashbauna. Taib, ukija rakiba antum tarkabuna, ukija labisa antum talbasuna, unaongeza wau na nuni mwisho wa kitendo. Ukija neno gharasa antum, nasema antum taghrisuna. Ukija qalaa tasema antum taqlauna. Ukija neno kasara unasema antum taksiruna. Kwa hiyo hii ndio hali ya antum inapokuwa katika hali ya fi'lu mudhari. Unachofanya kwanza, ile herufi ya mwanzo ya mudhari inafanya na kuwa ta badala ya, kisha unaongeza mwisho wa kitendo wau na nuni, wau yenye sakna na nuni yenye fatha, inakuwa yadhaku tadhakuna, yabki tabkuna, yanamu tanamuna, yaakulu taakuluna, yashrabu tashrabuna, hivyo hivyo mpaka mwisho wa kitendo. Hii ndio dhamiri ya antum inapokuwa katika hali ya fi'l almudhari. Sasa hebu tuandike hapa mifano yake kama tulivyoandika katika mifano ya fi'l madhi. Kwa hiyo tunasema katika hali ya madhi antum shabi'tum, fi'l mudhari antum tashba'una, fi'l madhi antum rakibtum, antum tarkabuna, antum labistum, antum talbasuna, antum gharastum, antum taghrisuna, antum qala'tum, antum taqla'una, antum kasartum, antum taksiruna. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya dhamiri ya antum inapokuwa katika hali ya madhi na hapa inapokuwa katika hali ya mudhari. Mpaka hapa tusheke kwa leo inshallah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe maarifa, atufungue fahamu zetu, atupe uelewa mzuri wa kufahamu kitabu chake na kufahamu lugha ya Kiarabu, ili tuwe ni watu wenye kufaidika nacho na tuweze kupata manufaa duniani na kesho akhera. Na la mwisho kabisa nakumbusha, ikiwa ndo mara yako ya mwanzo, usahau kusubscribe, usahau kushare video, usahau kulike, usahau kuacha comment zako. Kama una jambo lolote, maswali au maoni, angalia katika namba zilizopita katika mkanda hapo chini, unaweza kututumia katika njia ya WhatsApp au kutupigia simu katika nyakati ambazo kisheria ndizo zinafaa kwa Uislamu kutembeleana. Mpaka hapa tukutane tena katika darasa inayokuja. Ni ndugu yako Soud Luheta. Wa hadha, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.